Karibuni wa ndugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, tuamini ya kwamba nyinyi ni wazima, tuko pamoja nanyi bega kwa bega, tano kwa tano. Tunakuja kwenu na mshtuko na mshangao ya kusema tangia wazalendo waelekee upande wa pleni ya Ruzizi mpaka leo ukimya unaendelea, na wazalendo walipenda waanze shambulia ngome za adui hawa wa M23 pamoja na FC ya Corneille Nangaa. Imeonekana ya kwamba walinyamazishwa ili wapate kusubiri renfort au ujio wa majeshi mengine, na tumetoka kusikia hapo majuzi juzi ya kwamba Bertin Bisimwa pamoja na Corneille Nangaa walisema kwamba wako na taarifa ya majeshi kutoka Kalemi 2500, 20,000, 2500 ambao waliwasili katika jiji la Baraka, na wao wakasema wamejiandaa wako na 10,000. Alafu mshangao ni kwamba sisi tunakuja kuwajulisha, mnajua kwamba tuko hapa na pale na tunaendelea kuona picha, labda kesho yanaweza kuwa au picha inaweza geuza sura kufatana na siasa ambao wako wanaingiza upande wa wazalendo wa Sud Kivu kusema wanyamaze, wasubiri. Ile subira subira, maadui wanaendelea kujipanga na kujiweka. Ni hiyo silaha kubwa sana ambao siasa iko natembea kwenye jeshi la Kongo wakituliza wazalendo. Hiyo michezo ilikuwa Nord Kivu na inaanza onekana vile vile Sud Kivu. Na ndio maana tunasema wazalendo waamshe akili, waamshe fikra, maana siku zimepita sana, munanyamaza, munasubiri nini? Musifikiria kwamba jeshi la Burundi litaanza vita. Wao wanakinga ni mipaka yao, na nyinyi wazalendo ni nyinyi tumaini leo ya Kongo, sio jeshi la serikali. Maana jeshi la serikali lilisha saliti Kongo na wakongomani hawaamini tena hiyo jeshi yetu. Na jeshi la serikali linatafuta sasa lilete kushindwa kwenu ili nyinyi nyote mulaumike pamoja. Na ndio maana wanaleta pendekezo, msubiri tufanye hivi. Wakati wao wako wanasema msubiri tufanye hivi, adui anaendelea kujipanga sawa sawa. Sasa kuna vikosi ambavyo vilitoka upande wa Goma baada ya Corneille Nangaa kutoka usiku wa saa 4 ya hapo majuzi juzi kuelekea Goma na meli ya Emmanuel. Tunajua ya kwamba meli mbili zilitoka upande wa Rwanda wana renforce Bukavu, na baada vile vile ya majeshi wa M23 watano walishambuliwa na kuacha maiti zao hapo Bukavu kwa shambulio ambao ilipita kwa hizo siku mbili. Sasa mshtuko na mshangao ambao tunakuja kwenu nyinyi nyote wasikilizaji wa radio television Ngyoku, ni sherti tueleze ukweli ni kwamba tunaweza shindwa sababu ya kupoteza muda. Vita ni muda, vita ni muda, vita ni muda. Narudilia tena, vita ni muda. Lakini sisi tuko tunaenda tunapoteza muda ili adui apate kujipanga, na ni hiyo siasa ambayo iliangusha Nord Kivu. Narudilia kwamba siasa hiyo inaanza kufikia Sud Kivu, na ndio maana tunaamsha wakongomani wote mahali mlipo, pamoja na wazalendo, tufungue macho, tufungue macho, sababu adui anapofika Bukavu, munajua ya kwamba adui hapo pleni ya Ruzizi ataingililia ni mpaka huo wetu wa sisi na Rwanda, ataingililia pale na atapiga pale na tukiangalia vizuri sisi wakongomani tunaogopa kupiga Rwanda. Kwa nini? Hatujui. Tunaogopa, tuko tunasema Rwanda ametushambulia, Rwanda na rais amesema Rwanda ametushambulia, viongozi wa majeshi, government kila Rwanda sasa Bukavu hapo pana ile ngomo, pana milima ambao kombora zinaweza shuka Rwanda, lakini oda ya majeshi inaanza onesha ya kwamba Siasa iliyopo ni kusema wazalendo washindwe, sababu Rais Felix Tshisekedi alitumainia sana wazalendo, na ni hiyo shida ambayo imeingia katika upande wa wazalendo, sababu jeshi la Kongo limeingililiwa sana. Unapoona wanajeshi wanakimbia vita, wacha tuwapashe wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku. Wazalendo wa tarafa la Fizi walipokonya silaha kwa hawa wanajeshi wa Kongo, na walitoa hizo silaha si kwa roho nzuri, yaani waliwapokonya wakieleza kwamba munakimbia vita, mkisubutu hapo mutapigwa, acheni kila kitu. Na hiyo mwanajeshi aliona kwamba amezarauliwa. Kwa hiyo wanaweza fanya mbinu zote wapate kuingiza uoga, kuingiza usaliti na kujaribu kupindua mipango ya wazalendo. Na ndio maana tunapenda tuwajulishe mbele ya wakati ya kwamba jeshi la Kongo limeingililiwa na hawa maadui baada ya kushindwa sehemu nyingi sana. Kwa sasa wanatafuta kuingiza hewa hiyo kwa wazalendo, maana plene ya Ruzizi wazalendo walikuwa wako hapo, lakini mshangao na mshtuko ni kwamba kwa nini hawashambulia adui? Walijaribu kupiga kidogo pale Kamanyola, wakarudishwa na wananyamaza, na siku ziko zinaendelea na adui anaendelea kujipanga. Pahali ya walipofika waanze shambulia mara moja, hapo maadui walikuwa hawajajipanga, pakawa kama vile CCLF gisi siasa ilikuwa ikifanya Nord Kivu, wameileta Sud Kivu. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, sauti hii kipindi kisukuma kwa watu wengi sana wapate kujua ya kwamba siasa ya Nord Kivu kupitia majeshi wanatafuta ingiza hiyo siasa Sud Kivu. Na ni mshangao kuona Rais Felix Tshisekedi ni kama vile masikio yake haisikie tena, sababu mara tulishasema tunasema, lakini amenyamaza kwa kusupport wazalendo mia kwa mia, kusema mapambano ya wazalendo isihusike na hawa majeshi, sababu wa majeshi walisha saliti na wanasaliti na wasaliti. Lakini mshangao ni kwamba majeshi mpaka leo wangali wanaleta oda ya kuachisha kwanza vita ili wapate kujipanga. Kumbe adui anaendelea kujipanga, sababu kwa majeshi ya Kongo hatutawaficha, Wanyarwanda ni maofisi, na vile vile kwa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi kuna washauri Wanyarwanda Watusi, na ni wale wanaweza leta oda, fanyeni hivi fanyeni hivi, na renseignement ya DEMIAP Kinshasa ni Wanyarwanda ambao wanasimamia. Yani sisi tusipofungua macho, wasipoletea wazalendo uhakika wa uongozi wa vita wao peke yao, wandugu, Nord Kivu ilichukuliwa kwa ajili ya muda, na hiyo hewa inaanza kukua Sud Kivu. Vile vile tunakumbusha wandugu wote wa Bukavu, mlishangilia hawa Wanyarwanda kuingia katika jiji la Bukavu, mkashangilia watoto wetu, mkashangilia sababu Bertin Bisimwa ni ndugu yenu Munyabungu. Leo sasa mnaanza jikuta hewa, hamuko huru, mnakuwa watumwa kama Goma, na ndiyo mtusi huyo atawagandamiza msipofungua macho. Mutagandamizwa Banyabungu, Bamushi, Bertin Bisimwa wenu, Jean-Marie Runiga wenu. La sasa munaanza lia kwa nini? Na mulipokea watoto wenu kusema hamuna tena amani, munaanza lia. Radio Ngyoku tuseme huko, tuseme nini? Tuliposema msisalite hamukusikia. Goma walishambulia pale, walisherekea, wanawapokea. Leo Goma mauaji ni kila siku, watu hawatembei tena, hakuna uhuru. Goma wanakuwa kama vile wako kwenye jela. Tunawatangazia wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku ya kwamba tunaona hewa ya siasa ya majeshi wanatafuta kuingiza kushindwa kwa wazalendo.
Na hapo itakuwa ni hatari Sud Kivu. Basi like vipindi vyetu na vile vile tumia mwingine. Tunaleta uangalisho kusema majeshi ya Rwanda inazidi kuingia katika jiji la Bukavu, vikosi kwa kuandaa vita. Hiyo yote muda ulipita ilikuwa kwa sababu wajitayarishi. Sasa sisi kwa nini tulisubiri siasa? Asante sana, na tungependelea vipindi vyetu vyote ukuwa na comment. Leta mawazo yako, comment hapo, na vile vile wale bado kujiabone, jiabone haraka kwa sababu vipindi ni vizuri. Tunakuwa na emission ambapo inafuatia hiyo. Chao biosa.